Baba inatusamehe, Baba inatusamehe, Baba inatusamehe.
Inatusamehe, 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 inatusamehe,
Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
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 Mama inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema,
Baba inanena mema. Baba inanena mema. Haleluya. Baba inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Baba inanena mema. Baba inanena mema. Haleluya. Karibu kwa maombi ya kuomba msamaha mbele za Mungu. Baba Mungu wa Kristo, nakushika kimbilio, msaada wa karibu. Mungu wa rehema, nakuja mbele ya uso wako nikiomba rehema yako juu ya maisha yangu. Baba ni rehemu, unioshe, unitakase Yesu, nisafishe. Kubali kuniosha na kunitakasa Yesu Kristo. Takasa masemi yangu, mwenendo wangu, mawazo yangu. Kimbilio, naomba nikubalike mbele ya uso wako Yesu. Baba, naomba nipate kibali mbele ya uso wako Bwana. Takasa na kusafisha masemi yangu, mwenendo wangu, mawazo yangu. Osha na kutakasa Bwana nafsi, roho na mwili wangu. Kimbilio, naomba nitakasike kupitia damu yako ilimwagika pale msalabani. Acha damu yako ionekane Bwana kuniosha na kunitakasa, kunisafisha na kunikubali Yesu Kristo. Bwana, nimekutenda dhambi kupitia njia mbalimbali Yesu Kristo. Naomba unirehemu Bwana, unioshe, unitakase. Yesu, nisafishe, unikubali. Kubali kuniosha na kunitakasa. Takasa Bwana maisha yangu ya kiroho pia ya kimwili. Yesu, naomba nipate kibali mbele zako Bwana. Rehema yako Yesu ionekane juu ya maisha yangu. Nirehemu Yesu, nioshe, unitakase. Baba, nisafishe, unikubali Mungu, ili Bwana sifa na utukufu utakazokurudisha siku ya leo Bwana, tupate kibali mbele zako Bwana. Damu yako ionekane kunitakasa na kunisafisha. Damu yako ionekane kutakasa kila mmoja wetu mahali hapa. Hata sote Bwana tukubalike kupitia damu yako Yesu Kristo. Uoshe Mungu, tusafishe, tukubali sote kwa ujumla Bwana. Asante Mungu wa huruma, asante Mungu wa rehema, maana kutuosha na kutakasa. Yesu, utatusafisha na kutukubali kimbilio. Asante Yesu, asante Mungu wa kizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika muda wa kualika Roho Mtakatifu. Tutaimba wimbo na baada ya wimbo tutakwenda kualika Roho Mtakatifu sote kwa maombi. Tutaalika Roho Mtakatifu na kukemea nguvu za giza mahali hapa. Utukaribie Baba, tunakuomba.
Tukaribie Baba, tunakuomba.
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 Saa inaenea, Baba tenda kazi.
Saa inaenea, Baba tenda kazi.
Utukaribie Baba, tunakuomba.
Utusaidie Baba, tunakuomba.
Utukaribie Baba, tunakuomba.
Utusaidie Baba, tunakuomba.
Saa inaenea, Baba tenda kazi.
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 Saa inaenea, Bwana kwa ajili ya kuwa kiongozi mahali hapa.
Nafasi yako tunaenda kualika Roho wako, tunaenda kualika uwe Mungu mzima, utande hema mahali hapa, ushuke mahali hapa na kuongoza watoto wako na kuongoza kanisa mzima, wale ambao wako mahali hapa na wale ambao hatuko nao Bwana hapa.
Acha Roho wako Bwana aonekane kutuongoza katika yote Yesu Kristo. Tunakuita Bwana kwa ajili ya kutuongoza Bwana, hata yote itakayofanyika hapa Bwana yafanyike chini ya uwezo wako na mamlaka yako, yafanyike chini ya Roho yako Yesu Kristo. Acha Roho wako atawale kila mmoja wetu Yesu Kristo.
Ninahitaji uwatawale, ninahitaji uwaongoze, ninahitaji uonekanie, ninahitaji Bwana presence yako, nguvu zako, utukufu wako ushuke mahali hapa Bwana.
Tunahitaji kutawaliwa na Roho wako kimbilio. Roho wako ashuke, Roho wako atawale mahali hapa, Roho wako azunguke eneo hili kimbilio. Acha sote Bwana tuongozwe na Roho wako, sote Bwana tuwe wenye kujazwa na Roho wako.
Nena na wana wako kimbilio, tawala kila mmoja Bwana.
Roho wako Bwana aonekane kuongoza Bwana kiongozi. Roho wako aonekane kuongoza kila yoyote atakayesimama mahali hapa.
Baba, naenda kusimama kinyume ya makusudi yote ya shetani, makusudi yote ya ibilisi, pepo wa uzembe, pepo wa kurudi nyuma, udhaifu na hali kadhalika, matetano.
Acha Roho wako Bwana aonekane kuongoza kila mmoja wetu Yesu Kristo. Sote Bwana tuongozwe na wewe kimbilio. Tunakata na kuharibu hewa zote mbaya ambazo Mungu zinaweza taka kujiinua kwa ajili ya kipindi hiki, tunazikataa mjina la Yesu Kristo.
Bwana, ninaharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Onekana Mungu akuite na kuitika.
Ninahitaji ututawale, ninahitaji utuongoze, ninahitaji utuonekanie, ninahitaji utujaze nguvu, ninahitaji utamalaki mahali hapa Bwana.
Tunakataa pepo wa fujo, tunakataa pepo wa distraction, tunakataa hewa zote mbaya Baba, pepo yote ambao Bwana inaweza penda kujiinua Bwana kwa ajili ya ibada ya leo, tunaikataa mjina la Yesu Kristo.
Onekana kimbilio, onekana msaada wa karibu, utukufu na wewe, heshima zina wewe, uko yote katika yote, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Hata yote itakayofanyika mahali hapa ifanyike chini ya mamlaka ya uongozi wako. Asante Mungu akuite na kuitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tutakwenda kumkaribisha Mama Pastor Gilbert, atakwenda kutuombea na kumwonyesha Mungu mahitaji yote ya watoto wa Mungu. Karibu kwa maombi.
Tuombe. Wa milele Mungu wa Israeli, Mungu wa kuita na kuitika, tunaliinua na kulibariki jina lako kwa kuwa unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Tunasema asante msaada wa karibu, kwa kuwa kila leo uko pamoja nasi. Tunasema asante kwa ulinzi wako. Tunasema asante Bwana kwa kutupatia tena pumzi ya uhai tupate kukutanana kwa pamoja. Tunakushukuru kimbilio. Zaidi ya yote tunasema asante Bwana kwa rehema zako unazotushushia kila leo. Tunashukuru na tunasema asante kimbilio kwa damu ya Yesu inayofanya kazi ndani ya maisha yetu. Tunashukuru pia kwa wokovu Bwana unayotupatia kila leo ndani ya maisha yetu. Asante kimbilio kwa kuwa uko Mungu mwema, uko Mungu wa matendo makubwa. Tunaendelea kushuka na kunyenyekea chini ya uvuli wako, tukiendelea tia Bwana hitaji za wanao mikononi mwako, uendelee kuzionekania kimbilio. Ni wewe mwenyewe unazijua, ni wewe mwenyewe Bwana unazifahamu vizuri. Bwana, ninakuhitaji kimbilio, uendelee kuonekana kuwa jibu ajili ya hitaji ya wanao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Blokaje zote za kila aina Bwana tunaziondoa na kuziharibu kwa jina la Yesu. Bwana, tunahitaji kimbilio, ikiwa Bwana hitaji zetu sometimes tunaweza kuwa tunaziomba vibaya. Tunahitaji kimbilio mwenyewe ushushe kurekebishwa kutoka mbinguni kwa jina la Yesu. Asante kimbilio kwa kuwa utaendelea kuonekana kuwa pamoja nasi na utaendelea kuonekana kuwa jibu ajili ya mahitaji ya kila mtoto wa kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia naona kwamba sote ni watoto wa nyumba na hakuna mgeni katikati yetu. Basi tunaendelea na programu ambayo inafuatia, ni muda wa ushuhuda. Karibu kwa yeyote ambaye ana ushuhuda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Ananipenda. Basi muda umeshaenda, tunaendelea na kipindi chetu. Ni muda wa kusikia nyimbo kutoka kwa waimbaji. Karibu waimbaji kwa nyimbo za kwaya, na tutaunganisha na sifa na maabudu.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea kumwonyesha majengo ya hekalu.
Akawaambia, hamyaoni haya yote? Akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hata jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa.
Alipokuwa ameketi
Mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha.
Alipokuwa ameketi,
Mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha.
uambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni dalili gani ya kuja kwako?
Na ya mwisho wa dunia.
Mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni dalili gani ya kuja kwako?
Na ya mwisho wa dunia.
Yesu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye Kristo, nao watawadanganya wengi.
Sikia habari za vita na matetezi ya vita. Tasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea. Kuwa na njaa, matetemeko ya nchi mahali mahali,
Time to praise and worship the Lord.
Makofi, makofi kwa Yesu. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba wa baba, mwamba wa mama, mwamba wa kanisa, Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba wa vijana, mwamba wa mabinti, mwamba wa watoto, Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Wa mapendo,
Mungu wa milele.
wa mapendo, wa mapendo, Mungu wa mapendo,
Ae, Mungu wa milele.
wa baraka.
Ae, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Wa mapendo,
Ae, Mungu wa milele.
wa baraka,
Ae,
wa mapendo,
Sema Yesu, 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 Yesu.
wa baraka.
Ae, Mungu wa milele.
Mwambie nimeokoka.
Mwambie, mwambie umeokoka. Sema Yesu, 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 Yesu.
Mwambie nimeokoka.
Mwambie, mwambie umeokoka.
Mwambie nimeokoka.
Mwambie, mwambie umeokoka.
Mwambie na yule baba ya kwamba nimeokoka.
Mwambie, mwambie umeokoka. Ngoma hili, ngoma hili, ngoma hili.
Mwambie, mwambie nimeokoka.
Mwambie, mwambie umeokoka.
Mwambie na yule mama ya kwamba nimeokoka.
Mwambie, mwambie umeokoka.
Mwambie na yule dada ya kwamba nimeokoka.
Sema Yesu, Yesu mahali ulipo. Mwambie, mwambie umeokoka.
Mwambie nimeokoka.
Mwambie, mwambie umeokoka.
Mwambie nimeokoka.
Mwambie, mwambie umeokoka.
Mwambie na yule mama ya kwamba nimeokoka.
Cheza Yesu, cheza Yesu, cheza Yesu mahali ulipo.
Ya Yesu nimeogelea, nimeokoka.
Cheza Yesu, cheza Yesu, cheza Yesu. Nimeokoka.
Nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea, nimeokoka.
Cheza Yesu, cheza Yesu, cheza Yesu, cheza Yesu, cheza Yesu.
Kwenye
Twende, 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 twende.
Nimeogelea, nimeokoka. Nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea,
Nimeokoka. Twende, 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 twende.
Kwenye mto wa damu
Cheza Yesu, cheza Yesu magharibi.
Nimeokoka. Nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea, nimeokoka.
Lele, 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 lele.
Kwenye mto wa damu ya
Yesu, nimeokoka.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tuko katika shamba la Bwana.
Twende nalo.
Haleluya.
Amina.
Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya.
Amina.
Tuko katika hema la Bwana. Haleluya.
Amina.
Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya.
Amina.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine. Hakuna, hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna, hakuna Mungu mwingine. Bwana nalo cheza Yesu mahali ulipo.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna.
Hakuna, hakuna Mungu mwingine.
Mungu wa Eliya, hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine. Hakuna, hakuna Mungu mwingine. Cheza Yesu mahali ulipo, kwa magharibi. Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine.
Mungu wa Eliya, hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine. Cheza Yesu, cheza Yesu mahali ulipo. Hakuna Mungu mwingine.
Leo
Twende nalo, Matendo yako, e Mungu wa mbinguni, yapita fahamu zetu sisi wanadamu.
Yeah. Then Mind the camera.
Nikifikiri jinsi utuumbavyo,
That's camera.
ona ni lazima nikusifu
A baby.
matendo yako.
Matendo yako, Mungu wa mbinguni, yapita fahamu zetu sisi wanadamu. Nikifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima nikusifu.
Haleluya. Tafakari matendo ya Mungu. Matendo ya Mungu yapita fahamu zetu. Jinsi yeye atuumbavyo, atulindavyo, ni vizuri kumwabudu na kumtukuza. Jinsi utulindavyo, naona ni lazima nikusifu. Oh, matendo yako.
Matendo yako, e Mungu wa mbinguni, yapita fahamu zetu sisi wanadamu.
Yapita fahamu.
Nikifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima nikusifu.
Oh, matendo yako, e Mungu wa mbinguni, yapita fahamu yetu sisi wanadamu. Tukifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima nikusifu. Oh, matendo yako.
Matendo yako, e Mungu wa mbinguni, yapita fahamu yetu sisi wanadamu. Nikifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima nikusifu.
Naona Baba, naona lazima,
Naona ni lazima nikusifu.
naona mimi, naona lazima,
Naona ni lazima nikusifu.
naona Baba, naona lazima,
Naona ni lazima nikusifu.
naona mimi, naona lazima,
Naona ni lazima nikusifu.
Ulipasua,
Ulipasua njia kwa maji ya damu, Muumbaji wa dunia na vijangavyo. Ulipasua njia kwa maji ya damu, Muumbaji wa dunia na vijangavyo. Naona ni lazima nikusifu.
Ulipasua,
Ulipasua njia kwa maji ya damu, Muumbaji wa dunia na vijangavyo. Naona ni lazima nikusifu.
naona lazima,
Naona ni lazima nikusifu.
Ni zako
Katika yote, yuko yote katika yote, yuko yote katika yote.
Mungu, tunakushukuru, tunakuinua kimbilio.
Bwana anastahili, Bwana anastahili.
Ndio maana mbele zako hakuna anayestahili sifa kutoka midomoni mwetu, msaada wa karibu, hakuna aliye kama na wewe. Wa milele Mungu wa Israeli, tunakuinua, tunakutukuza kimbilio, tunakushukuru milele na milele. Sifa ni zako Baba. Asante Yesu. Shangilia, shangilia ndugu mpendwa kwa ajili ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia neno, na tutakwenda kumkaribisha Pastor Gilbert kwa kuombea mhubiri wetu wa siku ya leo. Karibu kwa maombi.
Tuombe. Baba Mungu akuita na kuitika kimbilio, tazama tena tumefika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia kutoka kwako. Bwana, tunahitaji umwezeshe mnenaji wa siku ya leo, na sisi ambao tutakao kwenda kusikia, utengeneze masikio yetu Bwana, ili tusikie kutoka kwako Bwana, na lile utakalolinena Bwana lipate kwenda kujenga mioyo yetu, lipate kwenda Bwana kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini, amen. Basi tutakwenda kumpokea mtumishi wa Mungu Pastor Morris kwa makofi na vigelegele.
God is good.
Mungu ni mwema.
The microphone is on. God is good. It's wonderful to be with you.
Inakuwa kweli ni jambo la ajabu kuwa pamoja nanyi,
You know how much we love being with you.
na naamini mnajua jinsi huwa tunapenda kuwa pamoja nanyi.
And tomorrow, my wife Rachel and I, we travel back to England.
Na kesho mke wangu Rachel pamoja na mimi tunakwenda kurudi kwenda nchini kwetu Uingereza.
And we will miss you all.
Na kweli tutakwenda kuwakumbukeni sana.
And we will miss your worship.
Tutakumbuka maabudu yenu.
In England, the worship is good, but it's different.
Uingereza maabudu yanakuwa ni mazuri, lakini yanakuwa yako tofauti na ya kwenu.
And your worship is beautiful.
Na maabudu yenu ni mazuri sana.
And maybe one day you can bring your choir and your band to England.
Na ni matumaini yangu ya kwamba siku moja mnaweza mkaleta kwaya yenu kuja kutuimbia maabudu Uingereza
Yeah, bless the people of England.
na kuwabariki watu wa Uingereza,
With African energy.
tukiabudu Mungu kwa nguvu za utu wetu wa watu wa Afrika.
Hey, so I have spoken a few times while I've been with you.
Kwa muda ambao nimekuwa nanyi hapa, nimezungumza nyakati muda tofauti, mambo mengi,
We spoke about the kingdom of God,
na tumezungumza kuhusu ufalme wa mbinguni
how we can hear from God,
na jinsi tunavyoweza kusikiliza kutoka kwa Mungu
the rewards of obedience following God.
na malipo ya kulipa ya malipo au thawabu tutakayoipata kwa kumfuata Mungu.
And my wife Rachel spoke about being a woman of God in the kingdom
Na mke wangu Rachel alizungumza kuhusu kazi wa Mungu katika ufalme
and in the church.
na pia katika kanisa.
And so today, finally, we want to look at the kingdom of God again.
Na leo tunakwenda kumalizia kwa kutazama kuhusu ufalme wa Mungu.
Now, when we're saved by Jesus, we are adopted as the children of God.
Tulipookolewa na Mungu, tumekwenda kufanywa kuwa wana wa Mungu.
We have the full rights of being part of his family.
Kwa hiyo tunakuwa na kibali chote na haki zote za kuwa wana wake katika familia lake.
And God himself is our everlasting Father.
Na Baba Mungu mwenyewe ndiye baba wetu wa milele.
He's adopted us.
Kwa hiyo sisi ametufanya.
It's a beautiful thing. We're in his family now.
Kwa hiyo ni jambo nzuri sana kwa sababu hapa sasa
We become members of his own household.
Tunakuwa wanamemba wa katika familia la kwake.
And in the culture of the Bible, if you're in someone's household, they take full responsibility for you.
Na katika mila ya kibiblia, mnapokuwa wazaliwa wa familia jamii fulani, wanapita wanachukua majukumu yote kwa ajili yako.
So we're in God's household.
Kwa hiyo sisi tunakuwa wa Mungu.
He's the head of the household.
Na yeye ndiye kama baba, yeye ndiye baba wa familia au baba wa nyumba wa taifa.
He takes responsibility for us.
Anayachukua majukumu kwa ajili yetu.
He will care for us.
Kwa hiyo yeye atatujali.
It's a wonderful thing.
Kwa hiyo ni jambo la ajabu.
And now we are brothers and sisters to the King.
Kwa hiyo tumekuwa wakaka na wadada katika ufalme.
But not any king.
Na sio ufalme mwingine wote ule, bali ni mfalme wa wafalme
This is the King of Kings. The most powerful king.
ambaye mwenye mamlaka yote na nguvu zote,
More powerful than any king that come before.
mwenye mamlaka zaidi ya wafalme wengine wote ambao wanaoweza kujitokeza,
More powerful than any king that is to come.
na zaidi na mamlaka zaidi ya wafalme wengine ambao wanaweza wakaja.
And he's our brother.
Na yeye pia ni baba yetu au ndugu yetu.
We are part of the royal family.
Sisi ni miongoni mwa taifa la kifalme,
Yeah, the most powerful royal family.
taifa la kifalme
The most powerful tribe.
ambalo ni taifa lenye uwezo na nguvu,
And his kingdom will never finish.
na utawala wake hautaisha kamwe.
We are citizens of this kingdom.
Sisi ni waraia wa ufalme huu,
He will never be overthrown.
na sisi hatutatupwa kamwe,
He will never be defeated.
sisi hatutapigwa kamwe,
And you are part of that kingdom.
na nyinyi mko miongoni mwa huo utawala.
Yeah, and now one day we will be with him forever.
Na siku moja tutakuwa pamoja naye milele.
We will enjoy all the benefits of his kingdom.
Tutafurahia uzuri wote wa utawala wake, ambako hakutakuwa tena mateso, hakutakuwa vilio, hakutakuwa uchungu, huzuni, hakutakuwa magonjwa, hakutakuwa mauti, hakutakuwa mashaka.
No suffering, no tears, no sorrow, no sickness, no death, no worries. Yeah, when you came from, many of you came from refugee camps here to Sweden.
Wengi wenu mlikuja kutoka kwenye nchi za ukimbizi mkafikia hapa Sweden,
You think, oh, this is amazing.
na mnafikiria, mnaona mlipofika mkaona kwamba hapa penye tumefika tuko kama vile tumefika mbinguni tukingaliki duniani,
It's so much better than where we came from.
ambako tukaona Sweden jinsi ilivyo, tukasema hapa ni pazuri zaidi kuliko kule tulikotokea.
But that is nothing compared to when we all get to heaven.
Sasa hiyo ni bure tukifananisha na jinsi itakavyokuwa tutakapofika wapi? Mbinguni.
It's going to be so much better.
Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi sana kama jinsi tulivyo, zaidi ya jinsi tulivyoona tulipofika hapa.
More than a million times better.
Naweza nikasema zaidi ya zaidi kutakuwa ni kuzuri kule mbinguni,
Better than you can imagine.
zaidi ya jinsi wewe unavyoweza kufikiria.
And if you put your trust in Jesus, that's where you're going.
Ukiweka matumaini yako ndani ya Kristo, kule ndiko utakakoelekea au utakakoondoka, utakakokwenda,
And we'll be there together.
na tutakuwa sote kule kwa pamoja.
And hopefully the worship will be African worship.
Na ni matumaini ya kwamba maabudu kule mbinguni itakuwa ya watu wa Afrika.
Please God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey, but for now we are here.
Lakini kwa hapa sasa bado tuko hapa duniani, na maisha inaweza ikawa vigumu, ambapo tunakutanana na misukosuko tofauti
And life can be hard. And we face many challenges. And things happen that are difficult to understand.
na vitu vinakuwa vikifanyika kinyume ya jinsi sisi ya uwezo wetu.
And we can think, why are we here, Jesus?
Alafu tunaweza tukafikiria, Yesu, kwa nini tuko mahali hapa?
There must be a reason why we're here.
Kunapaswa kuwa sababu ya sisi kuwa mahali hapa.
Well, we can say today,
Tunaweza tukasema leo
I'm a child of God.
ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu
Whatever is happening, that's true.
na yote yanayotendeka ni ukweli.
Jesus is my Savior and my brother and my King.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mfalme wangu.
This is true.
Hiyo ni ukweli.
Whatever is happening in your life, this is true.
Yote yanayotendeka katika maisha yako ni ukweli.
I am a member of the highest royal family, the strongest tribe.
Mimi ni mwanamemba wa familia ya kikuhani ya juu, ni ukweli.
This is true.
Hii ni ukweli.
I'm a member, I'm a citizen of a kingdom that will never end.
Niko mrithi wa ufalme wa mbinguni ambao hautaisha,
My destiny is to be with him forever in heaven.
na makao yangu ni kwenda kuwa pamoja naye milele.
These things are true for every one of us.
Mambo haya ni ya ukweli kwa kila mmoja wetu.
However hard things are,
Ijapokuwa mambo yanaweza yakawa magumu kiasi gani,
how difficult it might be difficult to understand things that are happening in your life,
inaweza ikawa vigumu wewe kuelewa jinsi mambo yanavyofanyika katika maisha yako,
everything we are saying here is true
lakini kila jambo tunaloliongea mahali hapa ni ukweli
for those who put their trust in Jesus.
kwa wale ambao wanaoweka matumaini yao ndani ya Yesu.
So we are ambassadors
Kwa hiyo sisi ni wawakilishi
of the new kingdom.
wa ufalme mpya.
We are ambassadors on earth of God's heavenly kingdom.
Sisi ni wawakilishi wa Mungu hapa duniani katika ufalme wake.
Jesus says, I could take you today to be with me,
Yesu amesema kwamba naweza nikakuchukua leo ili mwende mkae pamoja nami,
but I'm not going to take you today.
lakini sitawachukueni leo kwa sababu bado ninayo kazi ambayo mnayohitajika muifanye,
I have a job for you to do. You're the safe ones.
na nyinyi ndio mmechaguliwa,
You are saved.
nyinyi mmeokolewa,
You have been rescued from this world.
nyinyi mmekombolewa na kuondolewa kwenye ulimwengu.
But there are millions and millions of people who have not.
Hivyo pia kuna mamilioni na mamilioni ya watu ambao bado hawajapata wokovu.
And I want you to represent the kingdom of heaven here in the earth.
Na Mungu ametuchagua sisi au amekuchagua wewe kuwa mwakilishi wa ufalme wa mbinguni hapa duniani.
This is an amazing responsibility.
Kwa hiyo hili ni jukumu la ajabu sana.
It's a beautiful honor.
Ni heshima ambayo tumepewa.
Jesus says, I'm going.
Yesu alisema ninaenda
I'm sending my Holy Spirit.
na nitakwenda kutuma Roho wangu
And now you can show people what the kingdom of heaven is like.
ili nyinyi sasa mupate kwenda kuwaonyesha watu kuhusu ufalme wa mbinguni ni nini.
So this church,
Kwa hiyo kanisa hili,
small church,
kanisa ndogo hili,
a small seed,
kanisa au mbegu ndogo hii
is a beautiful demonstration to a broken world
ni jambo nzuri la kuonyesha ulimwengu wenye kuvunjika
of what the kingdom of heaven is like.
kuhusu jinsi ufalme wa mbinguni ulivyo.
Yeah, we don't live like the people of the world.
Hivyo sisi hatuishi kama watu wa ulimwengu, hapana.
We don't live like the people of the kingdom of darkness.
Hatuishi kama watu wa utawala wa giza, hapana.
The values that we have,
Tabia tulizo nazo
the attitudes,
au mwelekeo na mwenendo wetu, malengo yetu,
the ambitions, the appetites,
onjo ama apeti
we're not like the world.
haiko kama ya watu wa dunia, bali kama Yesu alivyo.
They're like Jesus. And we're showing the world this is what it's like.
Na tunaonyesha dunia ya kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa na Yesu.
We're showing people we have the heart and the mind of Jesus.
Ni tunawaonyesha watu ya kwamba tuna roho na moyo wa Yesu,
We have his spirit in us.
na tuna roho ndani yetu,
We live like the citizens of the kingdom of heaven.
na tunaishi kama vile watawala wa ufalme wa mbinguni,
We don't live like the citizens of the kingdom of darkness.
na hatuishi kama vile watawala wa ufalme wa hapa duniani, hapana.
And the Bible says when we live like this,
Na Biblia inasema tunapoishi kama hivi
we shine like stars.
tutakwenda kung'aa kama vile nyota.
So now Jesus, he explains what the kingdom of heaven is like through telling many stories.
Kwa hiyo hapa tunakwenda kuona Yesu akieleza jinsi ufalme wa mbinguni ulivyo kwa kuonyesha, kwa kueleza mifano tofauti.
You read Many of these stories in the New Testament.
Na hadithi nyingi hizi za Yesu tunazisoma katika Agano Jipya.
In Matthew chapter 13, he tells many stories to explain what is the kingdom of heaven like.
Katika Mathayo 13 Yesu anaandika, anatoa mifano mingi ya kueleza jinsi inavyofananishwa ufalme wa mbinguni.
And he tells a story about a farmer.
Na alikwenda kupeleka hadithi ya mkulima.
He says the farmer went out to sow some seed.
Akasema ya kwamba mlimaji alikwenda akaenda panda mbegu,
Some fell on the path and the birds ate the seed.
ambapo mbegu zimoja zilianguka kwenye njia na wandege wakaja wakala zile mbegu,
Some of it fell in a rocky place where there wasn't much soil.
na mbegu zingine zikakwenda kuangukia kwenye mawe, mahali ambapo hapakukuwa na udongo ili zikomae.
And the plant quickly grew.
Na zile mbegu zikaota kwa haraka,
But the sun came out
lakini wakati jua lilipokuja likaunguza ile mbegu, zile mbegu zikanyauka,
and burned the plant because the plant had no root.
kwa sababu zile mbegu zilikuwa hazina nini? Mizizi.
And some of the seed fell among the thorns,
Na mbegu zingine zikakwenda kuangukia kwenye miba,
and the thorns grew up and choked the plant.
na ile miba ikakomaa ikaisonga ili zile mbegu.
So all of these seeds, they didn't grow.
Na hizi mbegu zote ambazo tumetajataja hapa hazikukomaa.
But some of the seeds,
Lakini ijapo hivyo, kuna baadhi ya mbegu pia ambazo zimoja chache, mbegu chache zilikwenda kuangukia kwenye udongo mzuri, na mizizi ikaota, na pale mimea ikaota na ikakwenda kuzaa matunda.
a few of the seeds, they fell in the good soil. And the roots grew. And the plant grew. And it produced a crop. Maybe 100 times or 60 times or 30 times.
Pengine matunda yaliyozaliwa ilikuwa mara dufu, mara 100 au mara 50 au mara sijui mara mingi.
And Jesus said, this is what the kingdom of heaven is like.
Na Yesu akasema hivi ndivyo jinsi ufalme wa mbinguni ulivyo.
And he said, the kingdom of heaven is like a mustard seed.
Akasema ya kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa kama vile mbegu,
The smallest seed that the farmer had.
ambao mbegu ndogo ya radhani ulio nayo,
It's just a tiny seed.
mbegu ndogo sana
But this grew to become a big plant.
ambayo ikipandwa ukomaa, uota na kukua mti mkubwa,
And the birds could come and shelter.
na wandege wanapata nafasi ya kwenda kupata kivuli kwenye mti huo.
Or they could come and sit in the tree.
Na hata wewe wanadamu wanaweza, wandege wanaweza wakaja wakakaa ndani ya ule mti.
So he tells many stories about the kingdom of heaven like this.
Kwa hiyo akaeleza mifano mingi kuhusu ufalme wa mbinguni,
And he said to his disciples, do you understand this?
na akawaambia wanafunzi wake ya kwamba nyinyi hamtaelewa hili.
And they said, yes.
Na wao wanafunzi wakakubali wakasema ndio kabisa, haya mambo nayo yaongea Yesu sisi hatuyaelewi.
I don't think they understood this.
Na mimi ni matumaini yangu, naamini ya kwamba hao wanafunzi wa Yesu hawakuelewa haya aliyokuwa anayaongea Yesu.
In the days of Jesus, people had a military expectation of the kingdom.
Kwa hiyo katika siku za Yesu Kristo watu walikuwa na matarajio kama vile ya kijeshi ya kuhusu ufalme wa mbinguni.
They wanted to make Jesus the king of Israel on the earth
Kwanza wao walikuwa wanataka wamfanye Yesu Kristo kuwa mfalme wa Waisraeli hapa duniani,
so that he would defeat the Romans and throw them out of Israel.
ili yeye Yesu apate kwenda kuwatawala na kuwashinda Warumi waliokuwa wanatawala pale ile wakati na kuwafukuze katika Israeli.
This is what they thought about the kingdom of heaven.
Haya ndiyo waliokuwa wanafikiria watu kwa wakati ule kuhusu ufalme wa mbinguni,
We'll make Jesus the king,
ya kwamba watamfanya Yesu mfalme
and we'll be the most powerful nation,
na wao watakuwa taifa lenye nguvu sana,
and we'll overcome all the other nations.
na wao watashinda, watakuwa na ushindi zaidi ya mataifa mengine yote.
We'll beat them in war,
Watakwenda wanapigana,
and then we'll be the most powerful.
na wao watakuwa taifa lenye ushujaa na kusema huu ndio utawala.
This is the kingdom. And Jesus said, no, the kingdom is like sowing seed.
Kisha Yesu akawaambia kwamba ufalme haufananishwi na hivyo mnavyofikiria, unafananishwa kama vile mbegu ndogo.
They said, what, Jesus?
Ukamwambia Yesu, unasemaje?
What? What? Sowing seed?
Mbegu ya kupanda?
No, we need guns.
Sio tunahitaji silaha.
And we need tanks and bombs.
Tunahitaji matanki na mabombe kama hii zenye huyu ndugu yetu iko nazo hapa.
And Jesus said, no, it's like a little mustard seed.
Yesu akawaambia hapana, ufalme wa mbinguni unafananishwa na mbegu ndogo.
And Jesus, they say, what, Jesus?
Wakamuuliza Yesu, unamaanisha nini?
What do you mean?
Unamaanisha nini?
This is not what Jesus came to do.
Yesu hakuja kufanya hivyo.
He did not come to overthrow the nation.
Hakukuja kupigana na mataifa,
He came to save the nation.
bali alikuja kuokoa mataifa.
He said, I have not come into the world to condemn the world.
Na ndipo akasema si kuja duniani kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu,
I've come into the world to save the world.
bali nimekuja kwenye ulimwengu kwa ajili ya kuokoa.
Jesus said unusual things about the kingdom of heaven.
Kwa hiyo Yesu alisema ya kwamba mimi niko mtu wa kujishusha kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
It's like sowing seeds.
Kwa hiyo inafananishwa na kama vile kupanda mbegu.
Well, we need to overthrow our enemy.
Kwa hiyo tunahitaji tuwashinde maadui zetu.
What about our enemies?
Je, sasa kama tukiwashinda maadui zetu itakuwaje?
Jesus said we have to love your enemies.
Ndipo Yesu akasema kwamba tuwapende maadui zetu.
What?
Nini?
Bless those who persecute you.
Eti wabariki wale wote wanaokutesa.
Carry his load further.
Pandeni, nyangueni mizigo yao.
Give him your coats.
Wampatieni mavazi yenu.
Jesus, is this the kingdom of God?
Yesu aliuliza, je, huu ndio ufalme wa mbinguni?
When the Roman slaps you on the face,
Wakati Warumi wanapokuja na kumtwanga makofi kwenye uso,
you punch him back.
wakampiga,
Jesus said, no.
na wewe unamrudishia. Yesu akasema hapana.
Jesus said, no, give him the other cheek.
Yesu akasema hapana, akikupiga kofi upande huu, mgeuzie upande mwingine.
This is the kingdom of heaven.
Huu ndio ufalme wa mbinguni.
It's a different kind of kingdom.
Ni ufalme wa mbinguni uko tofauti kabisa na falme zingine.
It is like sowing seed.
Kwa hiyo iko kama vile kupanda mbegu.
What? Sowing seed?
Kupanda mbegu?
He said, yes.
Ndio.
He said some seed will be eaten by the birds. It's just almost like you waste your time.
Inasema ambapo mbegu zimoja zitaliwa na ndege,
Other seed will land where the soil is shallow.
na mbegu zingine zitakwenda kuwa kwenye udongo ambao sio mwingi, kwenye mawe,
And people seem to respond to the gospel immediately.
ambapo kuna watu ambao wanapokea injili wakati injili imewafikia,
And they come to church and they're really enthusiastic.
na wanakuja kanisani kila siku kwa bidii na nguvu.
But then things get difficult
Lakini wakati mambo yanapokuwa magumu,
and they just drift away.
wanaondoka kama vile wamepeperushwa kama na upepo.
These are the seeds in the soil that is shallow.
Hizi ndio zile mbegu ambazo ziliangukia kwenye udongo, mahali ambapo penye mawe au kwenye hakuna udongo mzuri wa kutosha.
Some, they get choked by life, circumstances of life.
Wengine ni wale ambao maisha, ugumu wa maisha unawatesa,
The seed is sown,
ambao mbegu imepandwa
but the thorns grow,
lakini miba nayo na michongoma inaota,
and the world becomes very tempting,
na ulimwengu unawajaribu,
and they get choked.
na wanajikuta ya kwamba miba inawachoma, wanalisahau, wanaondoka katika neno.
But some falls on the good soil.
Lakini wamoja wanaanguka ni udongo ambao ni mbegu ambazo zilianguka kwenye udongo mzuri.
Why did Jesus tell this story?
Kwa nini Yesu alieleza hii hadithi?
He is trying to explain this is what the kingdom is always like.
Alikuwa anajaribu kuwaeleza kuhusu ufalme wa Mungu jinsi ulivyo,
We sow lots of seed.
ambao sisi tunapanda mbegu nyingi zaidi.
Some is immediately taken away by the birds.
Ambao mbegu zimoja tunazozipanda zinakuliwa, zinategewa, zinakamatiwa, zinapeperushwa, zinaliwa na wandege.
Some grows quickly and then dies away.
Na zingine mbegu zinakomaa kwa uharaka na baada ya siku zinanyauka kwa uharaka.
Some grows, but then life.
Na zingine mbegu zinakomaa na baada ya kukomaa ugumu wa maisha zinafanya zifanye nini? Zitoweke.
Jesus is saying this is the reality of the kingdom.
Yesu anasema ya kwamba huu ndio ukweli wa kuhusu ufalme wa mbinguni.
But we keep going.
Lakini tunaendelea kusonga mbele.
Why?
Kwa sababu gani?
Because some seed falls on the good soil
Kwa sababu mbegu zimoja zilianguka kwenye udongo mzuri na ukakwenda kuzaa matunda mazuri.
and it produces good fruit. But when we throw the seed, we don't know which one is which.
Kwa hiyo tunapotupa mbegu huwa hatujui ya kwamba mbegu itakayoota ndio ipi. Huwa tunarusha, tunamwaga tu.
But Jesus is trying to explain the reality.
Yesu anajaribu kueleza ukweli wa mambo
We all have many seeds to sow,
ya kwamba sote hapa tunazo mbegu nyingi za kusema tupande,
but a lot of the seeds will not bear fruit,
lakini baadhi ya mbegu nyingi tutakazozipanda hazitazaa matunda, lakini zimoja pia zitazaa.
but some will. And it is worth it for the seeds that grow.
Kwa hiyo ni jambo la ajabu la kupendeza mbegu inapokomaa.
Now, in a minute, I will speak about what is the seeds that we have.
Kwa hiyo katika dakika zinazobaki nitakwenda kuzungumza kuhusu ni mbegu za aina gani tulizo nazo.
But first of all, a small science lesson.
Lakini nitakwenda kuwasihi sote tupate kwenda kunyamaza kwanza na kukaa kimya kwa dakika chache.
Does everybody know what an oak tree is? Oak tree. Oak? No? Hmm?
Mti ule ambao huwa na mbegu nyingi ndio mti wa aradhani, mti wa gasia. Yes, gasia.
Okay. Now, a tree, a typical tree in its lifetime
Mti katika maisha yake yote
will produce many seeds.
huwa unatoa, unazaa matunda au mbegu nyingi.
How many seeds do you think a tree can produce in its lifetime?
Unajua mti katika maisha yake yote, ule mti kwa kuishi kwake kote, unaweza toa mbegu, wingi wa mbegu kiasi gani?
It could be 100
Inaweza ikawa 100, inaweza ikawa mamia, maelfu.
or 1,000. A typical tree
Mti kama vile mti katika maisha yake yote ya ule mtu kuishi, ule mti kuishi,
in its whole lifetime can produce 5 million seeds.
unaweza ukatoa milioni 5 ya mbegu.
That's a lot of seeds.
Kwa hiyo mtaona kwamba ni mbegu nyingi eti.
Now, how many of those seeds do you think become mature trees themselves?
Kwa hiyo sasa swali inakuwa kwenye hiyo milioni 5 ya mbegu ambao mti huwa unatoa, ni mbegu ngapi ambazo huwa zinafika kukomaa na kuwa mti mwingine mkubwa?
Now, in England, we have a tree called the oak tree.
England wana mti ambao unaitwa kwa hilo jina ambayo amelitaja,
It's the strongest tree.
na huu ndio mti pekee ambao huwa wa nguvu kule kwao,
We build boats from these trees.
ambao huwa wanajenga maboxa box wanazijenga kutoka kwenye mti huu au makarton.
We build houses from these trees.
Pia hata manyumba yanajengwa kutoka kwenye mti huu.
And the Bible says that we are like oak trees.
Na Biblia inasema ya kwamba sisi tunafananishwa kama vile mti huu.
And the oak tree produces 5 million seeds in its life.
Na mti huu wa radani huwa unatoa mbegu 5,000 katika maisha yao.
And the scientists say
Na wasayantisti wamesema
that of all of those seeds,
eti kwa hizo mbegu zote, kwa wingi wa mbegu hizo,
the number that become mature trees in the future
eti hesabu ya mbegu ambazo huwa zinakomaa na zinakuja kuwa mti mwingine mkubwa
is 10.
Eti ni mbegu 5, 10 tu.
That's amazing.
Mbegu milioni ni 10 tu.
Yeah, 5 million seeds, 10 trees.
Milioni 5 ya mbegu ambayo huwa inashuka, kunapatikana tu miti 10.
So trees understand this story.
Kwa hiyo miti inaelewa waziwazi kuhusu huu mfano aliyopeleka Yesu.
If we want to see some strong trees,
Kwa hiyo kama tunapenda tuone miti yenye kukomaa mahali hapa, kama tunapenda tupate miti yenye kukomaa miti 10 mahali hapa,
10 strong trees, we have to sow millions of seeds.
ndio kusema tunahitaji tupande milioni ya mamiti ili tubaki na miti 10 itakayokomaa.
So keep sowing seed.
Kwa sababu hiyo, mpendwa, endelea kupanda mbegu nyingi.
Some Christians, they just have a very few seeds.
Kwa maana Wakristo wengine wanajikuta kwamba wako na tumbegu tudogo tu mikononi, ambao wanatunyangua tule tumbegu.
They carry them in their hand, and they're too afraid to sow the seed.
Kwa hiyo wanakuwa na uoga wa kusema wapande zile mbegu zao.
And then one day they sow their seeds,
Kwa hiyo siku moja wanajaribu, wanapanda kidogo
and they don't grow,
na wanaona zile mbegu hazikukomaa,
and they're very disappointed.
wanavunjika moyo
And they never sow any more seeds again.
na wanasema nilipanda juzi, hakuna kenye nilivuna, kwa hiyo sipandi tena.
But a tree knows what to do.
Lakini mti unajua kipi cha kufanya.
Every year, seed, seed, seed.
Kila mwaka unaurusha, kila mwaka unazaa, kila mwaka unatoa mbegu.
And he knows most of the seeds will not grow,
Na mti unajua kwamba hizi mbegu zote ambazo tunatupa hizi hazitakomaa, lakini zimoja zitakomaa.
but some will. So we have to throw many, many seeds.
Kwa hiyo tunahitaji tupande mbegu nyingi.
So what seeds are we talking about?
Kwa hiyo ni mbegu gani tunayozungumzia?
You say, Morris, we're just small.
Ambapo unaweza ukasema kwamba Morris, mbona sisi hapa tuko wadogo?
We're foreign people in a strange land.
Tena sisi tuko wageni katika nchi ya kigeni.
We don't have much power or influence.
Hatuna uwezo, hatujulikani sana kusema tunaweza tukapanda.
What seed can we sow?
Sasa ni mbegu za aina gani ambazo tunaweza tukapanda?
Jesus said, it's okay.
Yesu anasema ndiyo, hakuna shida.
You have a tiny seed,
Muko na mbegu ndogo ambazo zinaweza zikawa miti mikubwa.
it can become a big tree. Okay, God controls what grows.
Mungu yeye ndiye sasa anafanya kazi na kuhusika kuhusu kukomaa kwa kitu au kukomaa, kumea kwa kitu.
What could this seed be?
Mbegu inaweza ikawa nini?
Rachel spoke about this last week.
Rachel alizungumza kuhusu haya wiki jana.
It could be a word of encouragement.
Mbegu inaweza yakawa maneno ya kuhimiza.
It could be a word of comfort.
Inaweza ikawa maneno ya kumuhimiza mwingine,
A seed is sown in someone's heart.
ambapo unakuwa umepanda mbegu ndani ya moyo ya mtu.
We're not like the world.
Na sisi hatuko kama vile ulimwengu.
Yeah, we're not just looking after ourselves.
Hatujitazame sisi wenyewe, hapana.
We care about the people around us.
Na tunawajali watu wengine ambao wanatuzunguka.
We don't sow fear, we sow love.
Kwa hiyo sisi hatupandi uoga na chuki, bali tunapanda upendo.
These are the seeds of the kingdom.
Na hizi ndio mbegu za ufalme wa mbinguni.
We sow peace.
Kwa hiyo tunapanda amani, tunapanda wema.
We sow kindness. Yesterday, we had a pizza party with some friends.
Jana tulikuwa na party au sherehe ya mapiza pamoja na marafiki,
With Gilbert and Byamungu, and we had some pizza together.
ambapo tulikuwa na mapiza jana tukikula,
Now we had a little bit of pizza left over,
na tukawa na pizza zingine ambazo za ziada,
and they were on the table.
na tulikuwa kwenye meza,
We were in Kista Galleria,
tulikuwa kwenye galeria Shista,
and people walk past and they see the pizza.
na watu walikuwa wakitembea wanaona pizza,
And an old Swedish man walked past,
na kila Mswidi aliyekuwa akipita
and the old Swedish lady walked past.
na kila wanawake wa Kiswidi waliokuwa wakipita,
And Gilbert, with a happy face,
na Gilbert akiwa na uso wake wenye furaha
said, have some.
alikuwa akiwaambia kwamba karibieni mle pizza, mtusaidie tule pizza,
Help us. Have Some pizza.
Mnaweza mkala pizza.
It was a seed of kindness.
Ilikuwa ni mbegu ya wema.
Yeah, and the Swedish man and Swedish lady said, "Oh, no, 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 it's okay."
Na Waswidi walikuwa wanasema asante, hapana.
But who knows?
Lakini nani ajuaye ya kwamba
Maybe the old Swedish man was worried about so many refugees coming into his country.
pengine Waswidi walikuwa na mashaka sana kuhusu wakimbizi wenye kuja katika nchi yao.
Maybe he was afraid of all these people coming into his land.
Pengine walikuwa na woga kwa ajili ya hawa watu kuja katika nchi yao.
And now here's an African man showing him some kindness.
Sasa hapa kuna kuja mtu mweusi ambaye anamuonyesha wema ya kwamba unaweza ukachangia na wewe ukala a box, mbegu ndogo
They have some pizza. Tiny seed. But maybe it does something in his heart.
ambayo pengine iligusa moyo wake.
And he says to his friends, "You never guess what happened today.
Na akawaambia wandugu zake ya kwamba fikirieni nini kilichotendeka.
I saw this pizza.
Niliona mtu alikuwa na pizza nyingi
And the African man said, 'Hey, have some.'
na alikuwa akigawa, anaambia watu ya kwamba mnaweza mkachangia,
Well, wasn't that a kind thing?
ambayo hilo lilikuwa jambo la utu na uwema ndani.
And maybe something changed in his heart.
Na pengine kupitia lile jambo kuna jambo ambalo liligusa moyo wake na kubadili moyo wake
And he thinks, I don't have to be afraid.
na kusema kwamba kumbe hatuna haja ya kusema tuwaogope hawa watu weusi.
Yeah, these people are my neighbors, they're my friends.
Hao watu ni marafiki zetu, tena ni watu wema.
Yeah, just a tiny seed
Kwa hiyo ni mbegu ndogo
can make a big impact.
ambayo inaweza ikafanya ikaleta utofauti mkubwa.
These are the seeds that you have.
Kwa hiyo hizi ndio mbegu ambazo nyinyi wapendwa mnazo, ambao ni maneno mazuri na kuwa na rehema,
A kind word, an act of mercy, asking your neighbor, "I'm at the shops, can I buy something for you while I'm there?"
kwa kuwauliza hata majirani zako na wandugu zako ya kwamba kwenye duka, je, naweza nikakuuzia hata kitu kimoja?
Yeah, think about the people around us. How can we be a blessing?
Fikiria kuhusu watu ambao wanakuzunguka, unaweza ukawaje baraka kwao.
And you sow these seeds.
Na unapopanda mbegu hizi,
And a lot of the seeds will not bear fruit.
mbegu nyingi hazitazaa, hazitakomaa na hazitazaa matunda.
We'll be rejected sometimes.
Wakati mwingine utakataliwa.
People won't receive our kindness.
Watu wengine pengine wema wetu hawataupokea, lakini wamoja watapokea wema wetu.
But some will. And Jesus said, this is what the kingdom of heaven is like.
Na Yesu alisema kwamba hivi ndivyo jinsi ufalme wa mbinguni ulivyo.
And finally, for your children.
Na kwa kumalizia, kwa ajili ya watoto wenu,
Yeah? This is the soil we have here.
huu ndio udongo mzuri, au watoto wetu ndio udongo mzuri tulio nao hapa,
Yeah, we have to sow seeds in the heart of our children.
ambao tunahitajika tupande mbegu katika watoto wetu,
Seeds of love and encouragement.
mbegu za upendo, kuhimiza, kuwajenga,
The example of a good godly life.
ili wapate kukomaa kwa mfano wa maisha ya kimungu.
And we pray all these children will grow up to be followers of Jesus.
Na tunaomba ya kwamba watoto hawa wote watakwenda kukomaa wakiwa wafuasi wa Yesu Kristo,
And some may grow up to be mighty men and women of the kingdom,
na wengine watakomaa na kuwa wajakazi na watumishi wa ajabu wa ufalme wa Mungu,
who lead many people to Jesus.
ambao watawaongoza na kuwaleta watu wengi kwa Yesu,
Because you sowed the seeds in their
kwa sababu wewe ulipanda mbegu ndani yao.
heart. God is committed to this.
Kwa hiyo Mungu anajitoa kwa hili na analipenda na atahakikisha mbegu inakomaa.
He loves it. And he will make the seed grow. Yeah, it just starts as a small thing, but he brings the growth.
Inaweza ikaanza kama kwa udogo ama hivi jinsi tulivyo, na akaikomalisha akaleta makuu kutoka kwa hili madogo.
You think we're just a small people doing a small thing.
Watu wadogo tuko wachache tukifanya kazi ndogo au kazi chache,
And God says, no, this is how my kingdom comes.
na Mungu anaweza akasema hivi ndivyo jinsi ufalme wangu unavyokuja.
And who knows, we'll see a beautiful harvest in the years to come.
Na nani ajuaye ya kwamba tutakuwa na mavunaji au uvunaji mzuri kwa miaka inayokuja?
So let's stand together
Acha tusimame sote kwa pamoja ili niwaombeeni.
and let me pray for you. Lord God, thank you so much for your love for us.
Baba, asante sana kwa upendo wako kwetu.
Thank you, you have saved us.
Asante kwa sababu ulitukomboa
We're with you for eternity.
na tulikuwa nawe katika tutakuwa nawe katika maisha ya milele, na sisi tumefanywa kuwa wana wako, na sisi tumekuwa wanamemba katika familia yako, tumekuwa raia katika ufalme mpya, na mfalme ni ndugu yetu mwenye mamlaka yote, na tutakuwa pamoja naye milele.
We're adopted as your children. We're members of your household. We're citizens of a new kingdom. And the king is our brother, the most powerful king. And we'll be with him forever. But now here we are on earth.
Lakini hapa tuko duniani,
And we're here to show people what the kingdom of heaven is like.
na hivyo tuko hapa kwa kuonyesha ulimwengu jinsi ilivyo ufalme wa mbinguni.
Help us to sow many, many seeds.
Tusaidie Bwana kupanda mbegu nyingi
Godly words,
katika maneno ya kimungu,
godly actions,
matendo ya kimungu,
not like the world.
na sio kama vile dunia ilivyo.
And we sow these little seeds.
Na tunaenda kupanda mbegu ndogo hii,
And we trust you, God, that you will help them grow to become mighty trees.
na tukikuamini Kristo ya kwamba utazisaidia kukomaa.
And we pray for our children.
Na tunawaombea watoto zetu.
We pray as they sit with us in our worship,
Tunaomba wanapokaa pamoja nasi katika maabudu yetu,
as they see the example of our godly lives,
wanapoona mifano ya maisha yetu ya kiroho,
that seeds are being sown in their own hearts.
na ndio mbegu iwe ikipandwa katika mioyo yao,
And the seed will find good soil.
na mbegu hii itakwenda kupata udongo mzuri, na mbegu itakwenda kuota,
And the seed will grow. And it will be the love of God growing in their hearts.
na itakuwa ni upendo wa Mungu umekwenda kukomaa katika mioyo yao,
That they will receive and follow Jesus Christ for themselves.
na kwamba watakwenda kupokea na kumfuata Yesu Kristo wenyewe,
And that they will grow to become mighty trees in the kingdom.
na watakwenda kukomaa na kuja kuwa miti mikubwa katika ufalme wa Mungu,
And that they will be very fruitful for the gospel.
na watakuwa wenye kuzaa matunda katika ufalme.
We pray this, Lord.
Tunaomba haya Bwana, tukiwaleta watoto wetu kwako na kuwaleta katika ufalme wako.
Bring our children home. Bring them into your kingdom. Let them be ever so fruitful for you.
Acha wapate kuwa wenye kuzaa Bwana kwa ajili yako, na utusaidie kuwa wenye kuzaa pia.
And help us to be very fruitful. Help us not to hold our seed in our hand out of fear,
Tusaidie Bwana kushikilia mbegu ulizotupa ndani ya mikononi mwetu kwa ajili ya woga,
but every day to throw seed
bali kila siku tuzae mbegu kwa watu wanaotuzunguka
to all the people around us, showing the love and kindness of God to those around us.
kwa kuwaonyesha upendo katika Kristo, na hii itakwenda kukomaa na kuwa nyumba kubwa.
That this will grow into a great home. And we pray this for the glory of Jesus.
Na tunaomba haya kwa jina ya Yesu Kristo.
Amen.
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 Amen. Tukae, tukae, piga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua kila mzazi anapozaa huwa anapenda huyu yawezekana iko anapenda kanisa yote mzima imwimbie happy birthday. Kwa hiyo mumwache hapo. Mzazi anapokomaa anatarajia mtoto akomae, na mtoto akikomaa azae wajukuu, azae na wengine. Haleluya. Na ndivyo kisi ilivyo kiroho. Unaona wengine tangu ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujiulize swali ya kwamba uko mahali gani? Ulishafikia wapi? Ungali tu vile jinsi ulivyompokea Yesu Kristo miaka 10, miaka 20, uko tu pale pale. Miaka 25 uko pale pale. Angalia, upige hatua. Ulikuwa mchanga, wakuone ushakuwa kijana, wakuone na wewe unaanza zala ndani ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakuone na wewe unazaa, wakuone na wewe kesho na wewe uanze kujiita kwamba ulishakuwa na wajukuu. Unajiita kuwa na wajukuu wai? Unajiita kuwa na wajukuu unapoona ya kwamba wale uliowaita, uliowaonyesha njia ya msalaba, nao wameshaanza kuleta wengine kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama haujaleta hata mmoja kwa Yesu, anza piga hatua. Kwa sababu sitasimama tena, ninakwenda tu kukumbusha Tumebarikiwa kwa maneno na mtumishi wa Mungu ametubariki kwa wakati wote huu ambao amekuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tunaweza kumwambia kesho wako wanaondoka wakirudi Uingereza. Kwa hiyo sijui tunamwambia neno gani Morris pamoja na Rachel. Mungu ambariki, eh? Mungu afanye nini? The whole church is very pleased with your presence here as you are going that back. May God bless you all. And also take our greetings to the church in UK. Hallelujah. Mwanangu, kijana wangu kwa jina la Baby G, leo tarehe 17 amekwenda kueneza miaka 2. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Nitaomba tu kanisa kama tunaweza tusaidiane kwa pamoja kwa kumwimbia yule kijana happy birthday. Tunaenda 1, 2, 3. Bamlete huko. Huyu kijana tutamwimbia happy birthday kwa sababu ni kijana wetu, ni mtumishi wa Mungu mwenye anachapa kazi ya Mungu hapa kanisani. Kwa hiyo tutamwimbia happy birthday Baby G. So 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Baby G. Happy birthday to you. Happy birthday yako ikikuwa Jumapili lazima tukuimbie. Ikiwa Saturday na siku zingine, basi. Haleluya. Karibu kwa matangazo.
Tutatembea haraka kwa matangazo. Tangazo la kwanza, Yesu anakuja. Na tangazo lingine ni kusema kwamba tumeona kwamba tunakuwa na udhaifu kwa ngambo ya kufanya sadaka kwa kutoa kwa ajili ya kulipa nyumba hii, lakini tunawasihi sana tutarudisha ile sadaka yetu ya kawaida ili kwamba iwe inatusaidia kwa kufanya kidogo kidogo na kuuza mkate wa wageni au kusaidia katika hali ya kuongezea kwa ajili ya kulipa nyumba hii, itatusaidia kabisa. Kila Jumapili tutakuwa tunarudisha tena ile sadaka ya kawaida, maana tumeona kwamba ile ingine sadaka au ule mwingine mchango watu wameshindwa kufanya. Asante sana. Na lingine tangazo ni kusema kwamba nyuma ya hii ibada tutakuwa na kuchangia pizza kwa pamoja kanisa lote nzima. Tumebarikiwa pizza na tutafanya hii kwa nyuma ya ibada. Asante sana. Na vile vile tunakuwa na ubatizo kwenye msimu wa joto. Wale ambao hawajabatizwa wafanye hima wabatizwe kwenye msimu wa joto. Na pia tunakuwa na kukutanana kwa tariki 1 ya mwezi wa 10 hapa kanisani kwa ajili ya kumwaga dada yetu Nyota. Kwa hiyo tunasema karibu kwa kanisa lote nzima. Kwa wakati huu wa mwisho wa ibada, tutakuwa na ibada itakuwa fupi kidogo kwa ajili ya kuingia katika ile hatua ya kumwaga dada yetu Nyota. Na pia tutaangalia sasa ni wanani ambao watakaokwenda kwenye sherehe ya ndoa ya dada Nyota. Kama utaenda, Utuambie ili kwamba tuandike jina lako na ujulikane kama utakuwepo pale. Kama utaenda utuambie ili kwamba upate kibali. Nadhani tunakuwa na mingine kama vile plani ambayo tunakuwa nayo ya kanisa katika hali ya kuendeleza kazi ya Mungu. Tunakuwa na puti kama vile ngapi? Tutakuwa na mkutano wa watoto wa kanisa letu la Neema. Tutakuwa na mkutano wa watoto kwa miezi ambayo inayokuja kwa msimu wa joto. Tutaalika watoto wote wa kanisa la Neema. Tutafanya mkutano wa watoto wadogo, au tuseme watoto pamoja na kanisa lote. Tutakuwa na huo mkutano. Na pia tutakuwa na mkutano wa viongozi wote wa makanisa hapa Sweden au hapa Stockholm. Tutakuwa na huo mkutano wa viongozi wote wa makanisa hapa Stockholm. Na pia tutakuwa na huduma ya kutembea nyumba kwa nyumba kuona Wakristo wote wa kanisa la wa Neema, nyumba kwa nyumba. Ikiwa utatuona nyumbani usitukimbie, ni kukusalimia tu na kugawa kidogo ama mashauri kidogo ya neno la Mungu. Nyumba kwa nyumba tutafika, tutakutumia SMS basi. Na pia tutakuwa vile vile na plani ya kufanya michezo ya watoto wadogo. Tutafanya kama vile michezo kwa ajili ya watoto wetu wafanye michezo kidogo kidogo, na ile itakuwa ni vizuri. Hizo ndizo plani ambazo tunakuwa nazo katika tuseme katika mwaka huu, au sababu tunataka kumaliza mwaka, katika mwaka huu au mwaka ambao Mungu akitujalia kumaliza hizi plani zote. Kwa hiyo hiyo ndio matangazo yetu ambayo tunakuwa nayo. Kwa hiyo usiondoke, tutachangia pizza pamoja. Asante na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafika mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Karibu Jambi wa kutufungia ibada kwa maombi.
Tunaomba. Tunashukuru Mungu wetu Mungu mbinguni wetu, tunakupa mbele zako, tunakupa muda wa muda wa kumaliza ibada, muda wa kuelekea nyumbani. Tunaomba Bwana tuendelee na kila mmoja popote pale, na usafiri kuepuka ni usafiri wa magonjwa unaotembelea wale, tunaomba utuongoze katika train, katika mabasi, wakati wote ule utakuwa uko pamoja nasi, tunaomba utuongoze. Amani yako Bwana ikaende nasi, na wale tulioacha nyumbani katika kuwe na amani na usalama, na tutakapotoka hapa tuende na amani na usalama. Jina lako kupitia jina la Yesu tunaomba kuamini. Ameni.
Leo hatumuoni Mama Angel, mke wa mtumishi wa Mungu, kwa sababu alipata habari ya msiba kutoka nyumbani Afrika. Mjukuu mwenzake alifiwa na mtoto wake ambaye alizaa mapasa. Wiki zilizopita alishukuru hapa ya kwamba amezaliliwa mapasa na yale mapasa mmoja amepotea. Kwa hiyo ndio maana tuko pamoja naye.
Mapacha mmoja.
Mwaka kesho tuko na mkutano wa watoto wote wa kanisa la Neema, manake kanisa yote mzima, wale ambao wako nje ya Stockholm. Kwa hiyo anza kuangalia jinsi na wewe unaweza ukachukua hizi baraka kwa kutengeneza, kwa kuanza pigia wamoja na kuambia mkuje, mtakuja kulala kwangu, mkuje tutaikala, zitakuwa siku mbili. Samedi dimanche sote tuko mahali hapa, kisha jioni wanaanza rudia kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Hey.
Ratiba ya kila wiki itakuja kwa ajili ya mkutano jinsi ya kuwa tunafanya ibada ya nyumba kwa nyumba. Tuchangie pizza kwa pamoja. Amen.